Kulia za kuanzia mchana. Kuanzia alivyokuja ndo nikaanza kulia, ndo nikaja kunyamaza. Saa ameshamaliza kubomoa. Nilikuwa tu tuna saa ameshaanza kuleta gireda, nikaanza kulia. Walivyofika pale nikaanza kulia, namwambia Mama Samia, unatuangalia si tukiuawa.
Na wiki 2 nyumbani, niacheni tu, akakataa. Tanzania ina huruma jamani, Mama Samia. Mama Samia umeangamiza watoto, Mama Samia. Mama Samia umetuangamiza. Mtoto wangu ana wiki 2 anaumwa. Nikawaomba wakakataa kabisa kunisikia. Baba hakuwepo, ameenda kumnunulia mtoto dawa, akakataa kunisikia. Wakasema mnaenda mahakamani. Mahakamani nishamaliza. Mungu Baba Nazareti tuokoe sasa. Mama Samia umetusimamia, tumeuawa leo. Tumeuawa, sina pa kwenda. Mtoto wangu alikuwa anaumwa wiki 2. Oh Mungu Baba wa rehema, Mama Samia tumekufa. Watoto wameangamia leo. Mama Samia una watoto 4. Angalia kitendo tulichotendewa leo Mama Samia. Mama Samia una watoto 4 wa kike na wa kiume. Angalia una wajukuu. Angalia kizazi hiki ulichokiteketeza siku ya leo. Sina mahali pa kuwapeleka, niende wapi? Mwenyekiti wa kijiji akasimama, mtendaji akasimama, mwenyekiti wa kitongoji mwenyewe alicheka sana bomolewa nyumba. Jamani, sikia ni mbingu sikia, dunia sikia, jua sikia. Mungu wa Mungu, Mungu Baba rehema, mtoto wangu ndio muoneni jinsi alivyo afya yake jamani. Nikaomba akakataa. Mungu Mnazareti, Mama Samia uko wapi? Tumeangamizwa leo. Umetoa jeshi, mkuu wa wilaya haya amekuja. Nikamuomba akakataa. Jamani, huku ni Arumeru. Mkaja mkatusimamia, tumeuawa. Sangu amekataa, nimemweleza kwa nini hamkutuambia hiki kitu mapema. Akasema kwanza, akasema bwanangu ni mpinzani. Akasema hiyo haiwasaidii. Mungu tusaidie sasa. Mama Samia uko wapi? Una watoto 4, una wajukuu sasa. Hebu tazama kitendo hiki. Kwanza alikuja kijana mmoja ambaye nilikuwa nachunga. Hasi akaja akaniambia kwa sababu Kusoine ni wapi? Nikamwambia ni pale. Akaniambia mna taarifa gani? Tukamwambia si hatuna taarifa yoyote. Akawaambia njooni huku kwa sababu Kusoine ni hapa. Hasi walivyokuja, mwenyekiti wa kitongoji nikamwambia umeamua kutufanyia hivi leo? Hakusema kitu. Mama ongea, tukusaidie chochote, tukusaidie tunachoweza kukusaidia kukutolea nje. Nikamwambia njooni, ingieni, nisaidieni. Vitu vingine vimeibiwa hapa sasa hivi, sina vitu vingine vimeibiwa hapa sana, nasaidiwa maana ni mimi mwenyewe, watoto wanalia.
Kwa jina langu naitwa Pendo Yohana, ni binti wa huyu baba, niko nyumbani. Nimekaa hapa nyumbani kwa muda na pia nimejenga nyumba yangu kidogo hapo, naishi hapa. Ni mwenyeji wa hapa, nimezaliwa hapa. Nimesikitika kwa sababu nilipigiwa simu na mwenyekiti akasema toeni vyombo maana nyumba inabomolewa. Nikamwambia sasa mwenyekiti, tutaenda wapi au nitapeleka vyombo wapi? Akasema sogezeni tu vyombo kwa sababu sio mimi, ni serikali, ni watu wa serikali ndio wanabomoa nyumba. Nikamwambia sasa tufanyeje? Acha tu wabomoe, sasa tutaenda wapi? Kama eneo lote ndio ile wamechukua, mashamba wamechukua, sisi tutaenda wapi? Watufanye tu watakachotufanyia kwa sababu hatuna ujanja, tumeishiwa. Na pia mimi naomba serikali ituangalie, Mama Samia atuangalie kwa sababu tunanyanyasika tukiwa kwenye nchi yetu. Tumekuwa kama wanyama, tunakimbizwa kama swala. Kwa kweli hiyo kitu inahuzunisha, inasikitisha sana. Nimehuzunika sana, lakini basi tu sina la kufanya. Kwa hiyo naombeni watu waangalie kwa hilo. Wanadai ni eneo la uwanja wa ndege. Tuko kwa miaka 70 kama ulivyosikia baba amesema yeye ana miaka 70 mahali hapa.